E bwana, bado tunazidi kuongea na mashabiki wa spoti kama spoti, na tuko na mwanaspoti mkubwa atajitambulisha, pia ni mwanasoka. Tutaongea naye kuhusu sakata ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Yanga Sports Club na Bodi ya Ligi na TFF. Je, kwake yeye analionaje, analichukuliaje? Na je, yeye ana nini ambacho anacho kwenye hisia zake ambazo za kispoti anataka kutufahamisha na kutuelimisha pia. E bwana, kwa majina wanakuita nani?
Ewa, jina langu naitwa Salum, lakini maarufu ndio Salum Yanga, napatikana Sesheni. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu leo tumekutana tena hapa na wanahabari na familia ya michezo. Kwanza niseme salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana ndugu yangu. Ndio.
Hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa hivi kati ya Bodi ya Ligi na TFF na Yanga Sports Club, hii kwako unaionaje kwako wewe?
Kwanza mimi niseme jambo moja kwa kuanzia tu kwamba tulipofikia sasa ni kwenda kuvuana nguo. Ni kwenda kuvuana nguo baba na mtoto wake, lakini mwisho wa siku haileti tija katika mpira wetu wa Tanzania. Haileti tija. Kwa nini nasema maneno hayo? Young Africans inapofikia wakati unadai haki yako, na ni haki ya wengi wangetakiwa waipate ile haki. Watu maneno mengi wanaongea bila sababu za msingi, lakini sakata hili linapeleka kuonyesha udhaifu wa bodi ya ligi na taasisi. Hizi ni taasisi mbili tofauti. Taasisi inadai na kudaiwa, taasisi yote ndio mfumo wa maisha duniani. Kwa hili sakata la TFF ama bodi ya ligi na Young Africans ni kwenda kudhalilishana, na mwisho wa siku mkubwa anakwenda kudhalilika, ni kuvuana nguo. Mechi ya Machi 8 mwenye malalamiko alikuwa ni Simba, sio Yanga. Simba ameandikia bodi ya ligi, mimi nimezuiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi na huyu mtani wangu. Aliyeandikiwa barua alikuwa na kila sababu ya kupokea malalamiko ya mtu wake, akapokea na akaahirisha mechi ili afanye uchunguzi. Kwa mantiki hiyo, Simba Sports Club na kwa barua yake mwenyewe amezungumza hatoshiriki mchezo yoyote wa kidabi mpaka atakapopata majibu ya huyu aliyemzuia kwenye mechi zake kufanya mazoezi, apate adhabu. Kwa mantiki hiyo, yeye ndo alianza na kauli ya hatuchezi. Yanga Africans alifika uwanjani. Kama alifika uwanjani na nyinyi mmesema mechi mmeahirisha TFF kwa kuheshimu maombi ya mteja wako, ambayo it's good, ni vizuri kuahirisha ili uchunguze. Huyo Simba anayesema mechi, huyo TFF anayepanga mechi tarehe 15 bado siku 4 kuanzia leo hii. Je, amempa majibu Simba? Simba amepata haki yake ya msingi alilalamika? Maana mpaka hapo huyo Simba mwenyewe amenyonywa, hajapata haki yake ya msingi. Kwa hiyo huyu anayesema yeye hachezi kwa sababu ya kutaka utaratibu wa ile iliyoahirishwa mechi tarehe 8 Machi, yeye anataka haki yake ya siku ile. Na wewe umetoa agizo kwa watu wote, tunachunguza. Mbaya zaidi, kitu kimenisikitisha sana mimi, Simba alisema ameonewa, si ndio manake? Lakini bodi ya ligi imekuja na kauli yake, tumeahirisha kwa sababu ya sababu zingine tofauti, kwamba kuna viashiria vya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani. Wakati Simba akasema kazuiwa kwenye mazoezi. Utaona two different between vitu vitu tofauti. Sasa TFF wamemsaidia vipi Simba kwenye shida yake ya kuonewa? Maanake Simba hajapata faida yote, hajasikilizwa swala lake. Kosa la kwanza kwa TFF ama bodi ya ligi. Young Africans tunadai pointi 3 za mchezo ule. La, huwezi kupata pointi 3, tupe sababu ya kuahirisha mechi. Utupe ripoti. Ripoti hii ndio leo Tanzania wa familia ya michezo inahitaji kusikia, kuelewa. Huyu aliyedhulumiwa tarehe 8 uliamua nini? Vichwa wengi hapa chana mashabiki mandazi kina mandana na wengine. Mshabiki mwenye mpira, mpenzi wa mpira, mwanachama wa mpira anapenda kuona utaratibu. Mpira una utaratibu na kanuni zake.
Cha ajabu tulipofikia leo hii mpira unapelekwa hauongozwi.
Lakini hapo kwamba Simba kama Simba wanakwambia tarehe 15 wao wanapeleka nani timu uwanjani. Huenda labda Simba wamerejeshewa majibu ya tarehe 8 ambao dabi haukuchezwa. Na je, hiyo kwako labda kama mwanaspoti unaona iko sahihi labda kutoka upande mmoja majibu au inakuwaje labda?
Hayo maoni yako au kutoka kwa TFF?
Ni maoni yangu na.
Maoni yako. Kwa maana maoni yako mimi naheshimu maoni yako. Sipendi kuyaingilia. Kama Simba Sports Club ilitoa taarifa kwa umma kwa kuonewa kwake na bodi ya ligi ikatoa taarifa kwa umma tumeahirisha mchezo huu, why umpelekee taarifa ya siri huyo mmoja? Hapo kuna kasoro. Hapo kuna kasoro. Ndizo hizo tunazungumza kwamba mpira tunaupeleka wapi? Tumefika mpira hauongozwi, mpira unapelekwa. Kama bodi ya ligi anasimama anazungumza anasema kuna mtu mkubwa alinipigia simu, why siku zote ulikuwa wapi wakati watu waumiza vichwa eh? Hii mechi inaahirishwa kienyeji, ulikuwa wapi kuzungumza hilo? Leo baada ya Yanga kusimamia kwa haki ndio lazima hivyo kama hizo. Na kwa nini ulipotoka nje hukuambia watu? Basi toka hadharani waambie watu kama ripoti yako ni hiyo kwamba nilipigiwa simu, tumjadili huyo aliyekupigia simu. Lakini leo hii unatuambia mechi ya 15 anakwenda kucheza nani? Mwenyeji wa mchezo Young Africans. Anaye promo mchezo ni Young Africans. Anayepanga tiketi ni Young Africans. Leo unaambia watu wakacheza tarehe 15. Hebu waelekeze vituo vya tiketi wapi wanakata. Waambie uwanja specific unaocheza mchezo ni upi. Young Africans akacheza akaamua akacheza nani pale Benjamin Mkapa au akapeleka MC, ndio viwanja vyake, maamuzi ni yake. Je, wewe umezungumza na huyo Young Africans mwenye wa mchezo? Kwa hivyo hapa tunazidi kuona kasoro za nini? Za TFF na bodi ya ligi. Ndio maana tumesema tunapoelekea ni kuvuana nguo baba na mtoto, kitu ambacho si sahihi katika mpira wetu wa sasa. Tunapoelekea tumesema ligi namba 4, basi ipeleke ligi namba 4 kweli, kuanzia waamuzi, kuanzia usimamizi wa mpira. Hilo ndio sababu yangu kubwa na msingi.
Labda huenda unafahamu labda kidogo kwamba wale ambao wanazuia mpira wa soka kutokuendelea labda huenda ni TFF ama ni wa viongozi wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga labda.
Mwenye dhamana ya kusimamia mpira ni Young Africans, ni bodi ya ligi. Wakati wa uongozi wa Malinzi, narudi nyuma hapo, wakati wa uongozi wa Malinzi, Simba Sport Club alikata point 3 kumchisha Mgosi. Sawa? Akati kwa kadi nyekundu Mgosi. Wakati wa Malinzi, Young Africans alikata point 3, alikuwa Cannavaro. Wakati wa Malinzi, mwamuzi mkubwa Kaze alifungiwa maisha kwa sababu alisimamia kanuni na sheria ya utaratibu wa mpira. Kwa hiyo kama tunasimamia hizi kanuni za mpira, haya yote yasingekuwa kando kando. Hii mambo ya mbeleko hii hapo, unafika mahali huyu Mtibwa ambaye yuko chini, huyu Ndanda, huyu nani atasemewa na nani? Wacha Yanga aseme leo. Kilichopo hapa Yanga anachofanya leo ni kombolela, nafikiri mchoko kombolela unafahamu. Butua ukomboe wengine. Ndio kilichofanyika hapa. Kwa Yanga amekwenda kubutua ili kukomboa wengine ambao labda bado wamelala usingizini. Huyu anayesema anacheza, jana nimeona mtani naye katika barua yake. Anasema dabi iko pale pale 15, mwisho chini anataka ripoti. Anataka nini sigara kali huyu? Hebu aonyeshe nini anakitaji. Yuko nyuma yetu sisi au yuko nyuma ya TFF? Wewe umeonewa. Unasema ulisema uchezi. Leo unaandika barua kwa umma kwamba mechi dabi iko pale pale 15, alafu chini unadanganya watu unataka ripoti. Ripoti gani unataka wewe hospitali? Hapo kuna shida baina ya huyu anayezungumziwa na chombo cha husika cha kusimamia mpira. Kuna kasoro.
Ali Kamwe, msemaji wa Yanga Sports Club, alisema kwamba kuna baadhi ya watu wanatakiwa kujiuzuru na endapo wakijiuzuru Yanga wako tayari kutekeleza swala la kucheza dabi. Hiyo kwako unaona kwamba maamuzi yaliyokaa na viongozi kwamba iko sahihi?
Ali Kamwe ni msemaji wa taasisi kubwa sana Young Africans. Na mpaka Ali Kamwe anatoka mbele na kuzungumza hiyo ni kwamba anafahamu wananchi au wanachama nini wanakihitaji. Kusema hatuchezi kama alisema Ali Kamwe, alisemea Young Africans. Kama atacheza hakuna shida. Na watu watakiwa wafahamu Young Africans haina shida ya bodi ya ligi. Young Africans ina shida na watendaji baadhi ya bodi ya ligi, na ndio maana imewainisha.
Kwamba huyu Nyonzo, Bakari na Juma akitoka, sisi hatuna shida. Yanga haiwezi kumwogopa Simba hata siku mbili. Hata siku mbili haiwezi kumwogopa Simba. Hata usiku wa manane Simba wakae mchana macho, usiku macho. Yanga alale mchana, alale usiku saa 9 Yanga amshwe mechi na Simba. Simba anakufa. Iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo Yanga hana ugomvi na bodi ya ligi. Yanga ana ugomvi na baadhi ya watendaji wa bodi ya ligi, na ndio maana nakwambia huyu na huyu akitoka, sisi hata kesho tunapiga gemu. Hatuna shida. Ndio maana tumeweka hiki hapa jamani. Kwa sababu ya muda umeshaenda siku 4 siku ngapi hiki hapa. Sio kutuambia leo huyu na huyu hayupo. Tunapiga game muda wote. Si maogopi na Simba na Yanga hata siku moja. Hawezi kuogopa. Uwezo wa Yanga, ubora wa Yanga, umakini wa Yanga, lakini mbali zaidi mapumziko ambayo Yanga ameyapata kwa muda mrefu, mechi anaitaka mwanzo mwisho. Wachezaji wana hamu kweli kumpiga Simba, lakini kwa sababu ya taratibu na madai yetu kimsingi tunahitaji yasimamiwe haya. Sisi mkifanya hivi tunaheshimu, wajiuzuru uone kazi, tunakipiga si muda wote.
Yanga mlitoa taarifa kwamba CRDB hamjalipwa na CRDB, na CRDB wao wakarudisha majibu kwamba TFF walishachukua pesa na Yanga hawakupewa taarifa kwamba TFF walikuwa nazo pesa. Je, inakuwaje hilo swala kama wewe umelisikia lisikiaje labda?
Hii swala lilivyo kama lilivyo. Tunafahamu CRDB ni benki kubwa sana na hatupendi kuichafulia jina wala yenyewe kuichafulia jina lake. Kama iliandaa mashindano haya na tunaamini mzigo umekwenda TFF, wala hakuna shida. Mimi naamini hicho kitu. Na kwa sababu mkataba wenyewe unamhusu CRDB na bodi ya ligi, na mimi na TFF, kwa maana hiyo ndio waandaji wa mambo hayo, wala mimi sikatai. Kama TFF waliweza kumpatia kikombe Young Africans, umeona vizuri, waliweza kumpatia medani Young Africans kwenye hiyo, wai pesa isitoke? Na kama pesa ina maelezo yoyote, si ndio wanazungumza? Aliyesema ni msemaji wa Yanga, anawakilisha taasisi yetu kubwa. Na mimi tangu mwanzo nimesema swala la taasisi kudai na kudaiwa ndio mfumo wa maisha. Taasisi haiwezi kwenda bila mikopo. Leo nchi yetu inakopa kila siku, tunakopa ili uendeshe jambo fulani. Kwa hiyo kama nilikopa wewe bana, nilikopa shilingi 10 hapa, umelipa shilingi 7, bado shilingi 3 yako nipe, mpe, ili tuendelee kufanya biashara mimi na wewe. Kwa hiyo CRDB wametoa pesa, hawa watu wa TFF ambao walitakiwa kuikabidhi Yanga pesa zake hawakuipa. Na bahati mbaya zaidi sio hii tu, hii issue ya nani, tangu mechi za Azam, tangu Azam miaka 3 tunakwenda kiungwana, ndio pale tunaposemaga Yanga siku zote akifanyiwa matatizo yeye Yanga huwa inakwenda busara, kanuni inatumika sana busara na hekima. Lakini Yanga anapokwenda yeye kukosea huwa kanuni zinafuata na kuadhibiwa Yanga Africans.
Lakini kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba Yanga anadaiwa na TFF, hiyo imekaje?
Ndio maana nimekwambia hivi, taasisi yoyote kudai na kudaiwa hiyo. Kama mimi nimekwambia ninakudai na wewe umeniambia unidai mimi, si tunakaa mezani? Sawa? Mimi nimekuonesha mimi pesa yangu ni milioni 200 hapa kwako. Wewe unanidai milioni labda 150. Kwako toa hapa, onyesha watu. Na kama tunakwenda katika hii vita ya kwenda kwenye viwanja vya mitandao, ni vita mbaya sana. Hii vita huyu anatupia hiki, anatupia hiki. Mwisho wa siku na mmoja ataadhirika vibaya sana. Na mwisho wa siku atazika vibaya mtu. Amini siamini. Kama Young Africans jana tumetuma barua yetu ya mwisho saa 11. Imetumwa jana. Pesa ambayo wakati na kinachobaki. Wao watume na wao ya kwao, tumekata hiki na hiki inabaki shilingi ngapi? Alafu nani anadaiwa? Swala kudai lipo. Sio tunataka tuende hivyo kwenye viwanja vya mtandao. Tutakwenda huko. Tupa hii, tupa hii, tupa hii, tupa hii. 11 jana mwanaume katupa kitu. Hela yangu hii hapa. Kata yote inabaki 200 hapa. Wewe tuma ya kwako sasa, mimi nimekata hii hapa, imebaki hii hapa. Tuma ya kwako tukuone, wewe wazi. Sio nataka tuende hivyo. Unaniita mimi kwenye nini? Kama mwa twende kwenye uwanja wa mashindano kama huo. Unaniita mimi nije kufanya nini? Leo unaniambia mimi ni watu wangu wa hesabu waje ofisini kwako. Tuma twende. Tunataka tuende kwa wazi. Tuwavuane nguo. Tuwavuane nguo hapa.
Kuna wakati huwa inafika sakata kama hili huwa linatokea kwenye vilabu vikubwa kati ya Simba na Yanga. Hivi huenda labda wewe ukafikiria labda chini kuna kuwa na siasa, labda nyuma kuna kuwa na siasa hivi vilabu, au inakuwaje?
Mimi binafsi sipendi kuchanganya mpira na siasa. Na ndio maana tunamshutumu huyo aliyepiga simu kusema mtu wa serikali kusema kwamba kapiga simu mechi iharibike. Huyo mtu ana taratibu zake, huwezi kumuingilia wewe wa mpira ukamwingilia yeye kule aache ubunge aache serikali aache kule. Yeye ana kanuni zake, wewe una kanuni zako. Kwa hiyo swala la serikali, tunaamini serikali ina mkono wake pindi unaposhindwa jambo lako.
Kuomba ushauri. Serikali ipo kwa ajili ya kukushauri pale unapokwama, sio kukuamulia. Kwa hiyo wewe mwenye kanuni na sheria ulizokabidhiwa wewe, ambapo sisi tuzisome, sisi tunazisoma kanuni hizo, ndio wewe unatakiwa kutumia kanuni zako hizo. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo kanuni ndizo zinastahili kusimamiwa na ziongoze mpira, sio watu wapeleke mpira. Nafikiri umenielewa vizuri kiongozi wangu. Mimi naitwa Salum Yanga, karibu sana station. Sina mengi.
Bwana Salum, kama Bwana Salum ni mwanachama wa Yanga Sports Club.